Niwe hapa nanyi tukaweze kusemezana na yale ambayo Mungu ametunenea. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na wakati huu ni wakati wa kupata neno la Bwana lile ambalo limekufanya ukaweze kuishi.
Wakati huu ambalo limekufanya
Bwana asifiwe.
Lile neno,
Kama sio lile neno, basi ungekuwa hai. Bwana asifiwe.
Tukaweze kwanza
Nataka tukaweze kwanza kujiandaa kwa sababu ya sadaka zetu. Hallelujah.
Amen. Just prepare yourself.
Amen. Just prepare yourself.
Hallelujah.
Hallelujah.
That we can give
So that we can give our offerings and God will bless you as we go to the next part of the word of God.
to the next part
Hallelujah. Praise the Lord. Mlitoka mapema sana.
Amen.
Amen.
Hivi tunapiga picha za chat sawa?
Tuendelee kuleta sadaka zetu wanapoendelea.
Shikia. Nataka kupeleka sadaka.
Sababu ya sadaka yetu na matoleo, tukaweze kumshukuru Bwana. Mfalme mwema, nguvu, ishara na mamlaka, na kwa sababu ya sadaka zetu ambazo tumekutolea, Mfalme mwema, neno lako linasema kwamba tukaweze kutoa sadaka zetu ikiwa ishara ya kuheshimu Bwana na kuheshimu Bwana. Tunasema ni asante Mfalme mwema, ninapoomba kuwasilisha mbele zako, naomba Bwana zikakufikie ikiwa na manukato mema mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme mwema. Na waombea watumishi wako amani, Mfalme mwema, mapato yao yakabarikiwe. Yesu, katika jina la Kristo Yesu, uinuliwe Bwana na uheshimiwe. It's a great honor, my Father, we have sought before you, God, that Lord, we need to live in a righteous life in the name of the Lord Jesus Christ before you. Lord, we worship you and we honor you. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you. Mungu awabariki na watende mema. Hallelujah. Wakati wa utafika, tuende katika kitengo kingine, tupigie makofi mazuri kwa praise and worship. Amen.
Ukiniangalia dola saa yako
Tunaweza keti. Tunaweza keti. God bless you. Hallelujah. Furahia sana this morning.
Nafurahia kwa sababu Mungu amekuwa nami na pamoja na nyumba yangu, sisi tuko wazima. Naomba kwanza nikaweze kumkaribisha mke wangu ili aje. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaweze kutusalimia, maanake pia ni mtumishi pamoja na tumpe makofi mazuri ya Mungu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord, church.
Hallelujah.
Tuseme nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumemuona kuanzia alipotuumba, tuko uhai. Mimi na nyumba yangu tunamshukuru kwa sababu tunajua si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa nguvu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiamka ujipate uko mzima, uko na uhai, unamshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine wako hospitalini, wengine wametoka katika huu mwili, na sisi Bwana ametutia nguvu na ametuweka uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninayo shukrani sana kwa Mungu hata kwa kunileta katika nyumba yake, na si kawaida.
Amen.
Ninamshukuru Mungu pia, na nasema ni asanti, mbarikiwe na tubarikiwe tukiwa pamoja.
Amen. Thank you. Monica, Bwana asifiwe. Yes, ni mtumishi wa Bwana. Nafurahia kwa sababu amenisaidia katika hii huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. Na neno la Bwana linasema aliye mwanamke amepata kitu cha maana na cha thamani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliye naye basi aweze kumtunza. Haleluya, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana. Nataka tukaweze kwenda katika neno la Bwana ambalo tumekuwa tukijifunza muda wa siku kadhaa zilizopita. Neno la Bwana lipewe sifa. Na kabla tuingie kwenye kitabu kile cha Malaki, na tuko katika mlango wa mwisho ambao ni mlango wa 4, na natumaini ya kwamba tumeweza kupata kitu tangu siku ambayo na nilianza kufunza kile kitabu, na ninatumaini ya kwamba tumejifunza, natumaini ya kwamba tumekipenda kile kitabu, tumekipenda zaidi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. How many ambao wamependezwa na kile kitabu sasa utakuwa unakisoma mara kwa mara? Wengine hawajapendezwa na, oh my God. Na vile nimejitolea. Okay. Bwana asifiwe. Ama hatukuwa tumesikiza. Nasema ni wangapi wamefurahishwa na hicho kitabu cha Malaki? Kama umefurahishwa, pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. Thank you very much. Nataka tuwashukuru Bwana tunapoenda kusoma ule mlango wa 4, na kisa siku ya leo ni siku ya mwisho, na tunasema ya kwamba Biblia inasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko hata mwanzo wake. Neno la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo leo kuna jambo ambalo utapata hakuwa umelipata hapo awali. It's very good today ukaweze kuwa very much attentive so that you can get the main point, the reason why this book was written. Hallelujah. Kwa sababu ikikupita leo, sidhani kuna wakati mwingine basi utakuja kuelewa kile kitabu, utahisi kukichukia badala ya kukipenda. Neno la Bwana lipewe sifa. Tushukuru Bwana tunaposoma kile kitabu. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Baba tutaenda kulinena Baba, kwa uwezo na kwa kuwezeshwa na Roho wa Bwana. Tunaomba Mungu kaweze kutufungua macho yetu, masikio yetu ya kiroho Bwana, mioyo yetu ikaweze kupendezwa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme mwema, kwa haya machache twaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kitabu hiki cha Malaki tulitanguliza kusema kwamba kitabu cha unabii, neno la Bwana lipewe sifa. Ni kitabu cha unabii kwa sababu yule mwandishi wa kile kitabu alikuwa nabii ambaye jina lake aliitwa Malaki. Malaki akawa ni, the Bible says that he is the last prophet in the Old Testament. Bwana asifiwe. Hallelujah. And the New Testament we have the first prophet ambaye anakuja na tukaona kwenye mlango wa 3, the first prophet in the New Testament Alikuja akiwa John the Baptist. Neno la Bwana lipewe sifa. Na tukasikia kwamba alikuja kwa ili kuwaandaa na kuambia watu ukweli ya kwamba kunaye anakuja sasa, na kuanzia hapo ataendeleza. Neno la Bwana lipewe sifa. Na baada ya ule nabii jina lake ni John ama Yohana Mbatizaji, hakukuwa na mwingine ambaye atafuata baada ya Yesu. Manake Jesus was the final prophet. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jesus was the final prophet. Siku ya leo kuna wengi unasikia mtu anaitwa prophet this, prophet whatever. You don't know where they have come from, but
Wajumbe, Bwana asifiwe. Wale wao ni watu ambao wamepewa neema ya kufunza na kueleza mambo ambao ni yenye siri zaidi. Bwana asifiwe. Lakini nabii wa mwisho alikuwa ni Yesu mwana wa Mungu, na baada yake hakuna mwingine tunatarajia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuingie kwenye kile kitabu, manake tumejifunza katika mlango wa kwanza mstari wa 6 tulijifunza kwamba Mungu anataka heshima yake, heshima. Where is my honor? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitabu hiki sana sana tunataka kumalizia na kujua ya kwamba ni kwa nini Mungu anaulizia heshima yangu iko wapi? Neno la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie kwenye kile kitabu mlango wake ni wa 4, na kabla tufike pale pengine niruhusu niongee kidogo kwa sababu tunaendelea mada yake ama the content of that chapter. It's in chapter 3 because it is summarizing the whole chapter. Bwana asifiwe. Inaweka pamoja ama inatamatiza yani kile kitabu kizima. Neno la Bwana lipewe sifa. Yeah. Ina summarize, inatamatiza. Kwa hivyo inaleta ujumbe na kushikanisha kila jumbe zote katika kile kitabu cha Malakai. Na katika mlango wa pili, wa kwanza nilisema Mungu anauliza where is my honor. Wa pili amekuja akatuambia kuhusu mambo ambayo yanampendeza Bwana, na akasema kwamba yale ambayo anayachukia zaidi. Akasema pengine yale ambayo anayachukia ni, for example, anachukia kuachana kwa watu wawili kwenye ndoa. Katika mlango wa pili tuliona mambo kama yale. Tulijifunza vile vile katika Mungu mwenyewe anasema I am the witness in the marriage, I am the witness in the covenant that you made to one another. And then he continues in chapter 3 saying that now because you people you've been sinful, mmekuwa watu wenye dhambi, mmekuwa watu ambao wanatenda maovu, kasema mimi nitakuwa shahidi. Kwa hivyo Yesu anapokuja katika mlango wa 3 pale tunapata wajumbe wanatumwa pale. Mjumbe wa kwanza alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Mjumbe wa pili tukaona alikuwa ni nani? Ni Yesu mwana wa Mungu. Basi wale wajumbe, maana ya yule mjumbe wa pili ili aje anakuja kufanya nini? Tukasikia kwamba anakuja kuosha na kutakasa. Neno la Bwana lipewe sifa. To refine and to wash. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukasema wakati ule haukuwagi mzuri, haukuwagi wakati ambao ni wa raha, wakati ambapo unaoshwa, wakati ambapo unasuguliwa, wakati ambapo unaingizwa kwenye moto ili ukafanyike kile ambacho Mungu anataka. Na anasema kwamba ili sababu kuu inafanya wakaweze kuwa refined, and we said they are the son of Levi. Wale ndio wanakuja kutakaswa. Ina maana ya kwamba waamini wa Kristo ndio wanakuja kutakaswa. Kwa nini? Ili kila mara wanapoenda kwa Bwana kumtolea sadaka zake, aidha za kumwabudu, aidha za kuomba, aidha za kusifu, aidha za kufanya nini, aidha za kutoa the physical, no, the offerings and you can give even the properties, all those kind of, the moment you are going to present them before the Lord, that he may accept them. Hallelujah. Because one thing we learn here ni kuwa hawezi akapokea sadaka yako kama wewe ni mwenye dhambi. Neno la Bwana lipewe sifa. Have you started getting now my point? Hallelujah. The reason why this book was written Kwa nyumba unasema hapana, I need to give my God the offerings of worship, the sacrifice of worship. And you start worshiping. When you are still along the road, unatembea, unapata ya kwamba umeanza kuabudu Bwana. Unasema Bwana, niongoze katika safari, niongoze katika safari. Yani you are still worshiping, you are still giving, you are still making a sacrifice or an offering before God. Neno la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So the reason why it was written, because you cannot, the moment you remember ya kwamba anything that you are doing cannot be accepted if you are living in sin, then utaenda na utajitakasa na utaweka dhambi kando na utakuwa mtu ambaye ni safi mbele za Bwana. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. Kwa hivyo the reason why in chapter 3 the Bible says that you have stolen, you have robbed God. Umeniibia, mstari wa pata ni mstari wa 8. Tangu lini mwanadamu ataweza kumwibia Bwana? Sasa inamaanisha nini? Before that, Biblia inasema kwamba I will send my messenger na he will refine my people so that the moment they present to me any sacrifice, I may be able to accept it. Hallelujah. So the first thing he is doing, he is sending his messenger before he claims for offerings, before he claims for tithes, before he claims anything from these people. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo now, we need to be there na to be aware very much. The reason why God wants us to continue giving our tithes and our offerings. We say there is no burnt offerings because Jesus became our lamb. Yesu alikuja akafanyika kuwa mwanakondoo na akasulubishwa msalabani, akatolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. So hatuhitaji tena kuleta kondoo hapa na mbuzi ama sijui ng'ombe kuchinja hapa, hatuhitaji tena. Neno la Bwana lipewe sifa. Kile ambacho sasa tunahitajika ama tunajifunza nacho ni kuwa tunakuja kuleta sadaka zetu, fungu zetu. Bwana asifiwe. Na pengine kama ni ujenzi tunakuja kuipeana mbele za Bwana. The project, the support, anything you present before the Lord. That's giving. Bwana asifiwe. Na kuna swali ambalo nilikuwa nimeulizwa na sidhani kama nilijibu. Bwana asifiwe. Ya kwamba must we continue giving our first fruit? Amen. Just look here. Our first fruit ama mazao yetu ya kwanza. Wengi najua hilo hawajui. Kana kwamba je, tunafaa kuwa tunapeana? Hebu muulize mwenzako kabla nikupe jibu. Muulize na uhakikishe amekupatia jibu. Amen. Nashangaa sana kama umekaa na mtu hamuongeagi. Sasa leo maneno ndiyo hiyo. Je, can we continue? Uliza mwenye ako hapo tu. Manake mimi nataka unipatie jibu lake. Amen. So if I point you, utanipatia jibu lake. Usinipatie jibu lako, unipatie jibu lake. Amen. It's an exercise. Amen. So we continue giving our first fruit. Hallelujah. Wacha nianze na mwenye amekaa karibu na Mr. Assistant Pastor. Wacha nianze na hao. Amen. Hallelujah. Amekupatia jibu? Amekupatia jibu? Hakikisha amekupatia jibu. Juu ile jibu ako nayo ndio utanipatia. Amen. Thank you very much. I like the conversation now. Amen. Amen. Now, nataka niulize mmoja. Nikikupoint, just give me the answer of your brother there, of your sister there. Amen. Now, thank you. Keep the answer for you. Keep the answer for yourself. Now, listen here. Listen here. The first fruit. Ama mazao ya kwanza ya wanyama, ya vitu.
Nini? From today, the Bible says that if you can give us, I'm just giving this answer as we continue in the book of First, Second Corinthians. No, Second Corinthians. Yes, Second Corinthians chapter number 15, verse 20. Second Corinthians chapter number 15, verse 20. Second Corinthians chapter 15. First, then it should be first. Verse 15, 20. I'm just giving an answer. Samahani, ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wake mdogo ni wa 20. Kwa hivyo ni hapo tulipo. Inasema hivi, but now Christ is risen from the dead and has become the first fruit of those who have fallen asleep. Praise the name of the Lord. Give us 23. Verse 23. But each one in his own order, Christ the first fruits, afterward those who are Christ at his coming. Praise the name of the Lord. So now it means that no more giving of first fruit. Amen. Something you have learned. Kama umejifunza kitu leo, inua mkono juu. Neno la Bwana lipewe sifa. Nani ako na swali? Amen. So Jesus wakati alipokufa alifufuka, na maana ambayo ilitufanya tukaweze kuenda kukuwa tunaleta the first fruit. Hata watoto pale mwanzo ulikuwa unawakomboa. You redeem them. You used to redeem your child, your firstborn. But today we don't do that. Bwana asifiwe. Hata wakati ambapo unaniletea mtoto wako wa kwanza kufungua mimba nikaweze kumpokelea hapa, nilikuuliza unipatie the first fruit. Sikukuambia. Bwana asifiwe. Because our Jesus became the first fruit. Mpigie Bwana makofi mazuri. Hallelujah. So it's all about giving. Hallelujah. Ukisikia mahali unaenda unaambiwa, hey, lazima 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 lazima, ujue kwamba that person does not believe that our Jesus became our first fruit. Praise the name of the Lord. That's where hata hapa kwa hiyo bahasa najua wenye waliandika hapo watabadilisha. Neno la Bwana lipewe sifa. Manake inafaa kuwa haiko hapo. Amen. Now let us go back to chapter 4 of Malachi. Chapter 4 of Malachi. Ili tuende sasa mbio. Tutaenda kwa kasi kwa sababu naona muda wangu sasa uko hapo pamoja nami. The book of Malachi chapter number 4 starting from verse 1. Na nimeambiwa kwamba ni it's a continuation. It's a continuation of what we have learned. We have learned in the previous chapters. Now we continue. Nataka unipe na Kiswahili tafadhali. Amen. Na tumai kwamba tutaenda pamoja kwa sababu naona yangu inasoma kama hii. Amen. Nataka tuende kwenye kile kitabu Malachi chapter number 4. Listen very carefully. Because after I have gone through it, nitaenda kuelezea now the whole context concerning this book. Nimewaambia sababu kubwa Mungu alifanya hiki kitabu kikaandikwe ni kwa sababu anataka tukaishi kukumbuka kumheshimu Bwana. Na tena jambo la pili, anataka tukaishi maisha ya utakatifu, maisha ya utauwa. Tumeona hapo awali mlango wa 3 mstari wa 13 kuendelea hapo chini, tunaona watu ambao waliomwamini Mungu walianza kucomplain. Praise the name of the Lord. They started complaining. Amen. Mstari wa 13 mlango wa pili walianza kucomplain wakisema kwamba je, yani imekuwa faida gani? Sisi tunaishi hapa tu, tunamwabudu Bwana, tunamtolea sadaka. Remember, being refined ilikuwa Katika Tuesday, katika siku za katikati tunaomba, tunafunga kula na kunywa. Niliona watu wengine mpaka wamefungiwa kule Kimunyu, walikuwa kule maombi imekuja imefungwa na wamefukuzwa. Now how comes we are suffering all this and yet we are serving you and we are honoring you? These are the complaint ambazo zilianza katika mlango wa pili pale mstari wa 13. Tukaona mambo haya yote. And the Bible says, and now those who feared God, wale ambao walimcha Bwana, wale ambao walimcha na kwenda mbele za Bwana na kumheshimu Bwana. Biblia inasema kwamba wakaanza kusemezana. Neno la Bwana lipewe sifa. Wakaanza kusemezana wao kwa wenyewe, wakaanza kuulizana, na hiyo maneno unaisikiaje? Na si ni kweli wale ambao wanaenda kutenda dhambi ndio wanaishi maisha mazuri? Si wale watu ndio ambao wanaishi katika maisha ambao ni ya furaha, wako na magari makubwa, wanaishi manyumba mazuri, ili hali hata hawaendi kanisani, ili hali hata hawafanyi mazuri, ili hali hawaendi mbele za Bwana katika kumheshimu. So now this complaint ikaingia kwa watu wale ambao wanamcha Bwana. Bwana asifiwe. Now what happens? Listen here. The Bible says, and the book of remembrance was written. Kitabu cha ukumbusho, kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni mlango wa 3. Hallelujah. Na kilichoandikwa majina yao ikawekwa pale. Na Biblia inasema kwamba wakawa wote watakuwa watoto na watafanyika kuwa wana wa Mungu. Ina maana nini? Ya kwamba basi haitakuwa watu ambao wametengwa. Kama ni magonjwa hawatakuwa nayo, kama ni vita na mambo magumu hawatapatana nayo. And at the final, the Bible says this, watafurahia, wataikula vizuri, watakuwa free kwenda mahali popote wanapotaka. Mstari wa 14, mstari wa 4, tuanze mstari wa kwanza katika mlango wa 4. Mstari wa kwanza unasema hivi, chapter 4, I hope now we are there. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi, nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Neno la Bwana lipewe sifa. Hivi ndivyo neno linasema. Now, the moment, wakati ambapo kitabu kiliandikwa, neno la Bwana lipewe sifa. Hello. Wakati kitabu kiliandikwa, sikiza hapa, majina ya watu ambao waliomwamini Bwana na walienda mbele za Bwana katika kumheshimu, those who honored God, wale ambao walisema sisi hatutajichanganya na mambo ya dunia, sisi hatutakuwa washerati, hatutakuwa wazinzi, hatutakuwa watu ambao ni wenye masengenyo, wenye kupiga watu, hatutakuwa watu ambao ni wa kufuata uchawi, sisi hatutakuwa waizi, bali tutafanyika kuwa watu wa kumheshimu Bwana. The Bible says, hata kama walianza kucomplain, this is the answer. Hii ndio jibu. Bwana asifiwe. Kasema kwamba kutakuwa na tofauti kubwa sana. Hallelujah. There will be a distinction. Yaani kutakuwa na tofauti katikati ya wale ambao wanaonitumikia na wale ambao hawanitumikii. Neno la Bwana lipewe sifa. Na hapa mlango huu wa 4 nikasema unaendeleza yale ambayo tumesikia Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika Bwana, katika bawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Neno la Bwana lipewe sifa. Sikiza hapo. The moment wale ambao ni waovu, wakati wanaolipwa na maovu yao, wale ambao hawakuenda mbele za Bwana katika utakatifu, wale ambao waliishi katika dhambi ilhali wanajifananisha katika nyumba ya Bwana. Halo, kuna watu wameishi kujifananisha. Unapata mtu anakuja, he just pretend, he pretend to be holy, he bring his tithes and offerings, and he's the one to bring even the property. Anakuja anasema, nimewapea hata shamba hii mjenge kanisa, lakini yeye ndani yake mna hila, ndani yake ni mtu mwenye dhambi, ni mtu ambaye ni mchochezi, ni mtu ambaye hataki amani, si mpenda watu, ni mtu wa uzinzi, ni mtu wa ulevi, ni mtu wa mambo mabaya machafu machafu, lakini anajipendekeza, anajionyesha kwamba how holy he is. So now nataka leo tuangalie sana ni nini hoja kubwa ya hizi sadaka ni nini? Hoja kubwa ya kusimama hapa na sadaka zako ni nini? Hoja kubwa ya kuja kumwabudu Bwana ni nini? Asubuhi tuliambiwa kwamba the password ya kuingia katika patakatifu pa Bwana, yani kumkaribia Bwana ni repentance. No, the thanksgiving. Bwana asifiwe sana. That's what we were taught in the morning. Thanksgiving. So you enter in his place in that. Bwana asifiwe. Now, what is the reason behind what we are doing here? What is the answer behind this? Mungu anataka nini? Kwa nini tusiache? Yaani hizi vitu, kuna wakati mmoja niliangalia nikajiuliza, je, tunasema tunatolea Bwana sadaka. Kuna wakati uliona Mungu amekuja amechukua hii sadaka ameenda nayo? Bwana asifiwe. Amen. Ushawahi sikia Mungu amekuja amebeba hivi ameenda nazo? Ama tuchukue tumrushie hivi aende nazo? Bwana asifiwe. Lakini tunasemanga we are giving our offerings to who? To the Lord. Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini? Because ilikuwa ni one thing, ni kumbukumbu, tunakumbushwa ya kwamba tunafaa katika duniani hii, tunafaa kuishi katika maisha ya utakatifu. Biblia inatuambia kwamba hata kabla haujatoa sadaka zako, ukumbuke katika moyo wako kuna mtu hampatani, nenda kwake kwanza mkaweze kupatana. Baada ya kuweka sadaka yako mahali, alafu ukishapatana na yeye, njoo chukua sadaka yako ukaweze kuipeana. Ina maana gani? Hakuna wakati ambapo utakuja kutoa sadaka zako kama wewe ni mwenye dhambi, kama wewe mmekosana na mtu, kama wewe sio mtu wa kupenda watu, kama wewe ni mlevi, kama wewe ni mchawi, kama wewe unaendeanga wale wengine usiku, kama wewe ni mtu ambaye ni mzinzi, basi wewe lazima kwanza ujitakase, lazima kwanza utakaswe ili ukaweze kwenda mbele za Bwana na sadaka zako. Mpigie Bwana sadaka ya makofi mazuri. Haleluya. Kanisa la 50th. Mungu anataka ukaweze kuishi kwa maisha ya utakatifu. Praise the name of the Lord. Yesu alisema kwamba kama jicho lako linakukosesha, ling'oe ulitupe. Ni heri kuingia mbinguni bila jicho moja kuliko kwenda jehanamu ukiwa mzima mzima. Praise the name of the Lord. Verse 2 tumeisoma. Twende verse 3. Verse 2 inasema kwamba wale ambao ni wangu, wale ambao wananipenda, wale ambao wamekuwa wakienda mbele zangu kila siku, wanatembea katika unyenyekevu, katika upendo, katika utakatifu. With righteousness they have been walking before me. Wale watu kitu ambacho watapata ni hii. Sikia. Verse 2. Turudie hapo kidogo hapo verse 2. Amen. Kitu ambacho watapata ni hii. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mtatoka Litawazukia, litawafunikia, lenye kuponya magonjwa yote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yaani unapata ya kwamba magonjwa hayako tena kwa sababu anayetufunikia ni yule Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. He said to his people, to his people. Kwa hivyo usiulize kwa nini wale wengine wanabarikiwa sana. Usijiulize, usijisumbue kwa nini wale wengine wako na magari makubwa na wewe hauna. Hapana. Usijipee wasiwasi ndani yako ati kwamba wewe umeishi kutumikia Mungu hapa na wengine wanaishi manyumba ma 3 bedroom na wewe hata uko bado single. Don't worry about that. God is coming to reward you. God is coming for your reward in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Hallelujah. It doesn't matter vile ambavyo unaona ukiteseka hapa. The Bible says the days are coming and he is coming. The Jesus, Son of God, is coming to reward you. Na hapo ndipo utakuja kusema, tazameni sasa watu wa Mungu na wale ambao walikuwa ni wa upande ule mwingine. Hapo ndipo utasema, oh, hata heri Bwana. Bwana asifiwe. Waimbaji wametuambia, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Taka ni wewe, wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Sikiza hapo. Yaani haja ambayo inafaa kuwa katika moyo wako sio mambo ya dunia, maana hizi zote zinakuja kuisha. Yaani magari mazuri yataisha, mashamba mazuri yatafika mwisho. Hata kuona katika manyumba mazuri na kuona magorofa na kuona mali nyingi zinafika mwisho, lakini Yesu atakayetafuta Yesu na kumpata Yesu, hiyo ni thawabu, hiyo ni baraka ambayo haitawahi isha. Praise the name of the Lord. Somebody say amen. Just tell your neighbor, it is not in vain to serve the Lord Jesus. Mwambie sio bure kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Unajua watu wa Mungu, sisi tunaona kana kwamba tunaishi katika maisha ya kilio kila mara. Ili uhitaji vitu lazima upige magoti na uambie Bwana na ulie machozi sana. Na unakuja kuipata. But let me tell you, the difference between what you get today and what he got, it is that yours is permanent. His ni kitu cha kuishi katika siku kidogo, inaenda na inapita. Neno la Bwana lipewe sifa. Verse 3 inatuambia kwamba nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Praise the name of the Lord. Sikiza. Siku ile ya kiyama itakayofika, the days, the great day of judgment, wakati Yesu atakaporejea kuchukua kanisa lake, hapo ndipo utasema, woi, hata afadhali hivyo. Kuna watu wengine hata hawezi enda kanisani kwa sababu mtoto wake amefukuzwa shuleni. Let me tell you, chochote ambacho unapata hapa duniani ni cha hapa. Hakuna kitu ambacho utachukua kutoka hapa upeleke mbinguni. Praise the name of the Lord. Listen here. But the Bible says, wale ambao ni watakatifu wangu watacheza cheza kama ndama. Hivi ndivyo tumepata katika mstari wa 2 na wa 3. Bwana asifiwe. Na tunapata ya kwamba anatuambia vizuri sana, watu wangu watakuwa na furaha, yaani watakanyanga majivu ya watu ambao ni wenye dhambi. Ina maana watakuwa wameteketezwa, wako huku, majivu zao ziko huku, tunazikanyaga tu, tunatembelea tu huko. Kwa nini? Hawa watu hawakuenda mbele za Bwana kwa utakatifu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hivi basi ni ngumu sana unapokuja katika nyumba ya Bwana kumwabudu. Number one, you remind yourself you have to live a righteous life. Bwana asifiwe. Ahũrĩra ihihi moko. Asifiwe Bwana. Unapokuja mbele za Bwana, unapokuja kumwambia Bwana uinuliwe Yesu abudiwe, you must be holy for your sacrifice.
Wote. Naam, amri na hukumu. 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Mstari wa 6. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Neno la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Sikiza hapa. Anasema, I am sending my servant before who? Before him who is to come. That is the Son of God. Na sio sasa. Wakati ambapo tunazungumzia sio sasa. Hebu mwambie mwenzako, sio sasa. Kuna wakati unakuja. Bwana asifiwe. The day of judgment, when Jesus will come, now we can see in the first way, in the first place, Mungu alimtuma Elijah, no, alimtuma John the Baptist akuje amtangulie Yesu Kristo. Lakini hapa amesema kwamba nitakapomtuma mtumishi wangu Elijah, Elijah who is to come in the book of Revelation chapter number 11. Bwana asifiwe. Wakati atakapokuja, my brother, hapo ndipo watajua mbingu na nini na nchi. Haleluya. Sikiza hapo. Maana utakuja kulipwa, unapata watu wanalipwa. Na wewe kama maisha yako uliweka hapa duniani na ukaweka akiba yako hapa duniani na ukaweka starehe zote hapa, ukasahau na Bwana. Unaokokaga ukiwa hapa kanisani. Siku ya Jumapili ndio unaokokaga. Let me tell you, woe unto you, because that day itakuja. Hiyo siku inakuja. Biblia inasema kwamba itakuwa siku ya kuogofya, siku ya Bwana. Manake hata wewe mwenyewe umekaa hapa utakuwa unajiuliza kai, sasa unajua hujui kama kulingana na mawazo ya Mungu, you don't know whether you are on the right side or you are on the other side. Bwana asifiwe. So you're waiting, unangojea niambiwe niende wapi. So it's important. Wacha kushinda ukiweka vitu vidogo. Wacha kushinda ukiendea ati lazima uende kwa nani, kwa Kapote ati ili upate utajiri. Ya nini? Leave alone that one. Leave alone that one. God wants you to live in a righteous way. Bwana asifiwe. Mungu anataka ukaweze kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Neno la Bwana lipewe sifa. Because the moment umeweza kuishi maisha matakatifu, unapoenda mbele za Bwana, sadaka zako zinapokelewa. Unaona hapa duniani, the moment umeenda mbele za Bwana, umeomba kitu kimefanyika. Praise the name of the Lord. Hapa unajua kwamba enyewe Mungu enyewe tuko na wewe. Bwana asifiwe. Enyewe Mungu haujaniacha. Mungu haujaniacha. Unapotoa sadaka zako, angalieni hapa, Biblia ilisema kwamba the moment you give, I will reward you. I will make your treasure ikaweze kuongezeka. So the moment umejitolea katika kazi ya Bwana na umepeana vitu zako, alafu umepata kuna kitu, kuna change, kuna a different change imepatikana katika maisha yako. Then hiyo ni njia moja ya kukuambia ni kweli mimi na Mungu tunaenda pamoja. Pigie Bwana makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini hapa niulize, je, kitabu hiki watu walikichukia kwa nini? Mstari wa ambao ni wa 4 mpaka wa 6 tumeambiwa kaeni mkishika sheria ambazo nilipea mtumishi wangu Musa katika mlima ule wa Horebu. The Bible says you must keep this.
Haleluya. Hey, ninaonaga wanaenda tu mpaka mahali hapo unashika alafu unatupa. Bwana asifiwe. Hello. Okay, ninataka kusema nini? God is not interested with whatever you have. Even if you don't give, but you present yourself as a living sacrifice. Oh my God, that's what matters a lot before the eyes of God. Praise the name of the living God. Give me the book of Isaiah. Now I'm concluding. Now listen here. The book of Isaiah, and somebody mentioned some few verses there. The book of Isaiah, chapter number 1. I will start from verse 10. Most of the time nitaweza kuelezea. Bwana asifiwe.
The Lord. Hallelujah. Akona kila kitu, wanyama wanono, buffalo, he has gazelle, he has everything kwa kutoa sadaka. Amen. What about worship? Wewe fikiria kwamba ati asipopokea sadaka zangu za maabudu, za kuruka ruka, za kuomba, za kuiba, za kufanya nini ingine, kuosha kanisa, kusafisha huku, kupanguza, mambo kama yale, hata kujenga. Kama hakuna mtu ananitolea ibada ya kuabudu, who shall do it? The Bible says this in the book of Revelation. In heaven, katika mbinguni kuna wazee 24. Kazi yao ni gani? Wanamwabudu Bwana mchana na usiku.
Wanamwabudu Bwana mchana na usiku.
There are four creatures.
There are four creatures, my brother, my sister.
Brother, my sister. There are four creatures who bow before the Lord, the living God.
There are four creatures who bow before the Lord, the living God, day and night.
That is Mungu amejipanga.
That is heaven. Mungu amejipanga.
Fikiria kwamba hautamwabudu Bwana, hautamheshimu Bwana.
Wewe ukifikiria kwamba hautamwabudu Bwana, hautamheshimu Bwana, there are people who have been meant for that reason.
There are people for that reason. They have been kept for that reason.
They have been kept for that reason.
They have been put there for purposely serve and to worship the Lord.
They have been put there for purposely to serve and to worship the Lord.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
If you don't go before the Lord with honest to honor God,
If you don't go before the Lord with honest to honor God, somebody else is doing it. Praise the name of the Lord.
hello, hello.
Hello.
In heaven there are angels ambao wameshikilia tarubeta. The cherubims, they are there worshiping and praising the Lord. If you cannot do it, the angels are there. They shall do it better than you. Praise the name of the Lord. And note this. Sikiza hapa. Biblia inasema kwamba wale ambao wamehitimu hapa duniani na wameweza kushinda mambo yote hapa duniani, hao watawahukumu malaika. Listen who you are. Mungu anasema, Biblia inasema you shall judge the angels. Watakaa chini na utawahukumu. Neno la Bwana lipewe sifa. Wewe utawahukumu. Utawaambia wewe kaa pale. Kaa pale ulifanya hivi. Praise the name of the Lord. Because you are more than angels. Bwana asifiwe. The reason why Yesu alifanyika kuwa the jemedari mkuu katika mbinguni na akapewa mamlaka yote ni kwa sababu kuna kitu alifanya. Hangepata hiyo mamlaka. Alikubali kukufa hapa, akashuka hapa, akazaliwa na akakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Now he became a superior. Hallelujah. Akawa mtu wa kipekee zaidi. Hata mbinguni wengine wote, Jesus is the commander. Praise the name of the Lord. So you are like one of the, you are the son of Jesus. You are like him. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana anasema kwamba hizi sadaka zote, sikiza. Anasema mkijuapo mikono yenu, mstari wa 15. Mnapokujua mikono yenu, wazee, kwa sababu wazee ndio walikuwa wanafanya hiyo. Kama uko karibu na wazee, mwambie sikiza vizuri. Unajua tunasemaga ati wazee ndio wanafaa kuomba kila mahali. Wakikujua mikono yao mitakatifu bila ya Bwana. Biblia inasema mtakapokujua mikono yenu, sitaitazama, hata sitaangalia uso wangu kwenu. Kwa nini? Kwa sababu ya wingi wa dhambi ambazo ziko ndani yenu. Mstari wa 16. Sikiza hapa vile Mungu anataka. Before you present anything before God, before you go to serve the Lord, this is what God wants. Jiosheni. Tusome pamoja. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Neno la Bwana lipewe sifa. This is what God wants. Bwana asifiwe. Jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa. Mpatieni yatima haki yake. Mteteeni mjane. This is what the Bible, the book of Malachi ilituambia. Kitabu cha Malaki kilituambia hivyo. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anaona dhambi zetu ziona. And that's why alituma the refiner ama Jesus son of God akuje atutakase, atuoshe ili tukaweze kutumika tena. Mwambie mwenzako ni vizuri sasa tukaweze kuishi katika utakatifu wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sikiza hapa vizuri.
Jitakaseni, jioshe. Ishi katika maisha ya utakatifu. Wacha kujichanganya jameni. Mnajua ni kwa nini watu wana struggle very much? Because they are living in a wicked way. Praise the name of the Lord. Hello. Kwa nini Yesu Mungu anazungumzia mambo mengi? Anaangalia mpaka kwa ndoa, anakuja mpaka kwa kanisa, anakuja mpaka kwa nini? Anaongea mambo haya yote. Kwa nini? Because he wants you people mkaweze kuishi katika maisha ya utauwa, maisha matakatifu. Neno la Bwana lipewe sifa. So anytime you present anything before God, even if you are worshiping, even if you are praying, even if you are giving your tithes and offerings, you must do it ukiwa wewe ni mtakatifu. Haikoro wewe na giko. Wewe ni mtu ambaye umejipaka uko na dhambi. Wewe ndiye unaendaga kwa wachawi na unakuja hapa. Eh? Wewe ndiye hata umeweka vitu kwa nyumba. Wewe ndiye hata unaenda kutafuta utajiri huko sijui wapi. Nakwambia ole wako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba the days is coming, wakati ambapo hawa watu they will be judged. Hallelujah. Sikiza hapa vizuri. Kuna mstari pale nataka tukauone wa hicho kitabu cha Isaya. Amen. Tuko mstari wa 17, lakini nataka tuangalie mstari wa 18 na 19. 18 na 16. Haya, njooni tusemezane. After you have been washed. Kumbuka mstari wa 17 umetuambia hivi. Jiosheni. Bwana asifiwe. Lakini jiosheni, mstari wa 16. Jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu. Aha. Baada ya kufanya hivyo, what is happening? Sikiza, kabla haujajiosha, tathikiriria wega. Kabla haujajiosha, usijaribu kukaribia Mungu. Lazima kwanza ujitakase. Lazima kwanza uachane na dhambi. Lazima kwanza, ili uweze kuingia katika kilindini, lazima kwanza ukajitakase. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Kuna mjamaa mmoja alijifanya mjanja, Sauli. Akaona mimi nimekuwa mkubwa kuliko baka nabii. Nabii kazi yake ameishi kujitakasa mbele za Bwana. Lakini huyu mjamaa ameishi kupigana vita, hata hana time ya kujitakasa mbele za Bwana. Akaenda akatoa sadaka kabla ya Samueli kufika. What happens? Mungu anasema huyu mtu nimemkataa kuwa mfalme katika nchi yangu ya Israeli. Praise the name of the Lord. Only mistake you do in life to offer anything before God when you are not pure in the spirit, when you are not righteous before the Lord, that one can lead to destruction in your life. Praise the name of the Lord. So the book of Malachi haionyeshi kwamba anahitaji vitu zetu. Ina maana ya kwamba yeye anahitaji tukaishi katika maisha ya utakatifu. The more you give, the more you come here to give, the more you exercise righteousness in you, kwa sababu unahitaji hizo vitu unatoa zisipotee. Kitu cha kwanza isipotee, ipokelewe na Bwana. Na sasa ili ipokelewe, lazima ukaweze kuishi maisha ya utakatifu. Mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Mwambie Bwana, nisaidie nikaishi maisha ya utauwa mbele zako. Praise the name of the Lord. Unapoishi maisha ya utauwa, hata hahitaji uombe sana. Biblia inasema tumeambiwa hata waombapo maombi marefu sitaweza kusikiza. Praise the name of the Lord. Lakini utakapokuwa na maisha ya utakatifu, unachukia dhambi, oh my God, utakuwa tu unasimama mbele za Bwana, unamwambia mimi mwanao naomba unipe hiki na hiki na hiki, na unapewa. Praise the name of the Lord. It happened wakati wa Moses. Moses anamwambia Mungu in the book of Exodus chapter 33, anamwambia tunaenda na nani? Akamwambia si tutaenda na hapana, niambie vizuri tunaenda na nani? Akamwambia basi my presence will go with you. Just within a minute, within a few minutes, wakaongea na Mungu. My brother, live a righteous life. Ukiwa nyumbani, usiende kuzorea vita kwa nyumba. Unaona hii kama hii ya doa hiyo hiyo hapo kuna watu wanakuanga hivi kila saa. Yeye ni soul code kwa nyumba, ni komanda.
Mpaka bibi yake anakaaga tu kama mtu ambaye ako na baridi kila saa. Amen. Mwathani arogocwo. Wengine mpaka ni mama anaambiwa si uniletee angalau tu maji twa kuoga. Unapata ya kwamba yeye anakuaga mkali. Si unaenda ujiwekee kwani hujui maji mahali iko. Let me tell you, that kind of life, with that kind of life, alafu kuja kutoa sadaka yako, my friend, hiyo hiyo ni bure. Wacha kwanza tengeneza kule, uishi kwa amani, maisha ya utaua, nawe sadaka yako itapokelewa. Praise the name of the Lord. Hivi ndivyo Mungu anataka. Mstari wa 18 ulikuwa unatuambia nini? Wa Isaya. Amen. Praise the name of the Lord. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Pale kuna mtumishi wa Bwana alitajia hilo kitu hapa asubuhi. Haleluya. Aha. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Imagine, baada ya kujitakasa. Basi Mungu anakuambia karibu my brother, karibu my son, karibu my daughter. Kuja tuongee sasa kama baba na mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiza vizuri. It is so nice wakati umeitwa na baba. Saa hii nilipokuwa nikisoma kitabu, watu wengine wamekuwa lazy sana. Hawataki kutubu na wanataka kumtumikia Mungu. Wanataka kuishi maisha ya hapa na hapa. Vugu vugu. Yaani sio baridi na wala sio moto. Wanataka kukaa hivi. Pande hii yako kwa huko na pande hii bado wanataka kuinvest. Let me tell you, nothing like that in the kingdom of God. Praise the name of the living God. Hello? Listen here. Nilipokuwa ninaangalia hiki kitabu, nilikuwa nafikiria kuhusu mimi nikiitwa na president, our beloved president, Daktari William. Nikiitwa pale kama leo, niambiwe wewe among the pastors, wewe ndiye nataka ukuje hapa uombe kwa sababu ya jamhuri. Hallelujah. How do you think kabla nifike kwake? Na unajua ukiitiwa na president bwana, lazima kwanza upewe bodyguard. Unakuja bwana, mwaka unawekewa ulinzi, unabebwa na kagari kazuri. Wacheni niwaambie, wakati ambapo umekuwa mtu ambaye umepata kibali mbele za Bwana Mungu wako, my friend, it is more than kuitwa na president wa hapa duniani. Bwana asifiwe. Yaani ile kitu tu ni kidogo, sio mali. Sasa wewe unafikiria mambo ya maproti. Maproti inakujaga inagongwa. Niliwaambia kuna watu ambao wameinvest hapa duniani lakini hawana amani. Mungu ametupatia baraka za rohoni. Tukasoma kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 2. Yaani aabudiwe Mungu ambaye aliyetupatia baraka za moyoni. Imagine the blessings, the spiritual blessing ametupatia katika mioyo yetu. Yaani ninalala vizuri, ninakula chakula za kila aina na siwezi haribikiwa na tumbo. Yaani that is a blessing. Kuna mtu ako kule na tukasema kwamba nikatumia baba na mtu ako ni billionaire na ako na pesa nyingi, lakini kila siku ama kila wiki lazima aende dialysis. Figo zake hazifanyi kazi. Unapata kwamba ako na ugonjwa wa moyo. Na wewe unauliza, kwani hawa watu wanakulanishanga nini? Ni hizi manyama machoma wanakulanga. Wacha nikuambie, ni kwa sababu wewe Mungu amekupatia baraka ya rohoni. Neno la Bwana lipewe sifa. Ukiwa na baraka ya rohoni, my friend, you smile in your life. Praise the name of the Lord. Hello? Hello? Tunasikizana vizuri? Nimekuja kuwaambia siku ya leo, katika kitabu hiki Bwana anataka tuishi maisha ya utakatifu. Na ili tukaweze kujizoezesha, ndio sababu anatuambia bring your tithes and offerings, kwa sababu anajua the angels are holy, God is holy. Anajua anytime this person will present anything before me, he or she must be holy. Hallelujah. Lazima kuwe mtu wa kujitakasa. Neno la Bwana lipewe sifa. Mstari huo mwingine wa 19 inamalizia na kusema nini? Nanyi mtafanya nini? Mkifanya vile. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sikiza vizuri hapa. Yaani jambo ni lile lile tu. Utakapokubali Sikiza, wacha mbinguni, hata hapa nchini duniani mtakula mema. Arogo somo hata. Sasa tuliongea tukasema kuna watu ambao wamefugiwa chakula kila aina. Unapata mtu amepewa, yani wakati umeanza kupata pesa, hapo ndipo unaambiwa usikawahi kula kuku. Shetani asidwe. Shetani asidwe. Yani wakati ambapo umepata kapesa, yani hapo you can afford to buy yourself a tray of egg. Daktari anakuambia kuanzia leo mayai hapana. Shetani asidwe. Lakini neno linatuambia kama mkikubali mtakula mema. Yaani hautakuwa unatazama wengine wanakula tu na wewe ukulagi. Imagine unaambia mtu leo nataka niende nikakununulie choma. Anakuambia hey, mimi sikulagi choma. Yaani kwa nini? Daktari. Who said that if you believe and you do my command, you shall eat the best of the land. Praise the name of the Lord. Lakini mkikataa, mstari huo mwingine. Lakini mkikataa, sikiza venye kuta happen. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Praise the name of the Lord. Mkikubali mtakula mema, mtakula utamu na unono wa dunia, mtafurahia kuishi maisha mazuri na manyumba mazuri. Neno lilituambia kwamba in the book of Mark, ya kwamba in the book of Mark lituambia kwamba vitu ambavyo ni vizuri zaidi, zinakuanga zenu ni sisi ndio hatujuagi. Praise the name of the Lord. Sisi ndio hatujuagi jua. Hallelujah. Mema mtakula, mtakunywa, mtafurahia, mtalala vizuri. Praise the name of the Lord. This is what the Bible is telling us. Hello? Hello somebody? Kwani hamuamini hiyo? Yesu aliulizwa na wanafunzi in the book of Mark. Akaulizwa, je, sisi tuliacha tutapata nini? Akaambiwa mara 100. That is a guarantee hapa duniani. Atiki hapa duniani, hapa. The Bible says you shall eat the best of the land. Kama kuna kitu umefungiwa, mwambie huyo shetani niache na mimi ninaenda mbele kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Hallelujah. And all the best is here for you. Praise the name of the Lord. Sikiza vizuri hapa. Kama ukikaa maisha ya dhambi na ukikataa kuachana na dhambi, ukikataa kuachana na dhambi na kuishi maisha ya utakatifu, Biblia inasema kwamba mtaangamishwa, mtaangamishwa kwa upanga. You be destroyed katika macho, mbele ya macho. Kwa hivyo what does this tell you? We should not complain. In the book of Malachi, tunaona watu wana complain, verse chapter number 3 verse 13. Tumeona people they are complaining. Lakini ninyi msije mkalalamika kusema kwa kumtumikia Bwana ati ni bure. Nawaambia kaeni kwa Bwana mtakula mema hapa duniani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Usione kana kwamba hujajenga kanyumba. Let me tell you. Wewe unafikiriaga kwamba hujajenga nyumba yako, huna ploti hapa Nairobi. Let me tell you, afadhali wewe, kwa sababu Mungu amekupatia nguvu ya kulipa nyumba. Lakini yule mtu ambaye nyumba ni yake, anasikiaga trakta inapita pale, anasikiaga kitu imeguzwa kwa magazeti ati kuna ubomozi unafanyika mahali pale, yeye anashikilia tubu, anaogopa, karibu anaanza kutetemeka hivi, akijua how much he or she has invested there. Lakini yule mkaaji wa pale, ile kitu inanifurahishanga ni hii, yule mkaaji ambaye amerenti pale, akisikia inagongwa, anaanza kujiandaa, anakusanya vitu zake, anaita pikipiki, hata haziwezi si za gari, hapana, ana stress, anaita pikipiki, anafugiria, anaenda kwa ile ambayo haibomolewi na maisha yake inaendelea. Praise the name of the Lord. Hello. Na mwenye nyumba atachukua nyumba asogeze. Hallelujah. So that person ataishi kwa hofu, kwa huzuni. Wengine wako na magari manyaga ziko huku zimejaa kwa barabara. Anaposikia kuna gari fulani imegongwa, kitu cha kwanza anaanza kutetemeka, anaanza kusema woi, na ni ile yangu. But that Hana amani. Lakini wewe uendapo unajua mimi niko na amani, niko na Bwana. Yani you are like that. So you are so much comfortable. Hata mahali ambapo unaenda unasikia kwamba mimi niko sawa. Praise the name of the Lord. Baraka za rohoni. Bwana asifiwe. Utajiri wa rohoni. Kuwa na wewe utajiri. Hiyo ndio baraka. Bwana asifiwe. Hello. Hiki kitabu kinaposomwa usione ati ni sadaka tu unaitishwa. Hapana, Mungu anataka kukufunza kukaa katika maisha ya utakatifu, how to honor him and to be in a righteous life. Kama angekuwa amependezwa na hizo vitu zako, Wewe ambaye unaona kama ni hivyo, wewe kama angekuwa anapendezwa na hizo zako. Tulisoma in the book of Matthew chapter number 19, tukapewa a very good parable of a young man, of a young rich man. A young rich man aliambiwa ili ukaweze kuwa mkamilifu katika ufalme wa Bwana. Kama utaiona hapo, utatuwekea waendelee kuiangalia. Kama utataka kuwa mkamilifu katika ufalme wa Bwana, sikiza hapa vile aliambiwa, enda uuze mali yako yote. Haleluya. Atifanya nini? Afanya nini? Uuze mali yako yote. Aliambiwa aletee Yesu? Hapana. Aliambiwa afanye nini? Uwapatie maskini, kisha ukuje uni. Sikiza hapa, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. God has nothing to do with your property, with your riches. God has nothing to do with whatever you have, whatever riches you have. God has nothing to do with that. He wants you. Mungu anataka wewe chema. Mungu anataka wewe Eugene. Sio mali zako, hana haja na hizo, anataka wewe. Kwa hivyo ile mali inatumika tu kukufanya wewe ukuwe mkamilifu. Praise the name of the Lord. Hello. So you can use whatever God has given you ili ukaweze kuwa mkamilifu mbele za Bwana. Hello. Lakini sio hiyo kitu anataka. Anasema your body is a temple of God. Your body is my temple. In the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Hata huyu umulike. Mulika yeye. Nimeona huyu amemulika yeye. Amesikiza Injili mpaka imemuingia vizuri. Praise the name of the Lord. Sikiza hapo. 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sikiza. Don't you know ya kwamba you have become the temple of the Holy Spirit? There's another one. In the same chapter, chapter 6 and verse 18, 19 there. Look here. I am confirming that your body is a temple. Mungu anataka kukaa ndani yako. Anataka wewe na lazima akae mahali patakatifu so that he may accept all kind of sacrifice and offering that you present before the Lord. Au hamjui? 1 Corinthians 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Sikiza hapo. Wewe sio mali yako, wewe ni mali ya mwenyewe. Bwana asifiwe. So God has nothing to do with your offerings. Hata ukisikia akikwambia umelaaniwa kwa sababu ya hiyo, Mungu uchungu sio kupeana, uchungu sio hii, hapana. Uchungu sio bahasa, hapana. Uchungu ni kuwa anataka ukaweze kuishi maisha ya utakatifu. Pe Bwana sadaka ya makofi mazuri. So the reason why this book was written, it is because God wants us to live in a righteous life. Lazima tukue watu ambao wamemakinika na wamekuwa wamejitayarisha kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tujiandae tukaweze kuwa katika ufalme, tukaweze kuwa katika njia ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana lipewe sifa.
Kwa hivyo kama ukitoa leo, I'm happy because from today wale ambao mko hapa, wakati ambapo unaenda kupeana sadaka zako, hautaenda kama vile ulikuwa unaenda hapo awali. Praise the name of the Lord. Unapobeba sadaka yako hivi, na tulisema hata kile unatoa kinaangaliwa, tuliona Yesu anaangalia. Bwana asifiwe sana. Na kila kitu unafanya kwa giza aliona, kwa sababu kuna mwimbaji ameimba ya kwamba ati giza ni ya Mungu, si ndio? Giza ni ya Mungu, ni yeye aliiumba, na mwangaza ni ya Mungu, ni yeye aliiumba. Kwa hivyo kila kitu inafanyika kwa giza anajua. Wewe ukienda pale ufanya kitu kibaya, alafu unakuja unabeba sadaka zangu, ukisema Mungu wangu ninakutolea sadaka zangu zipokee. Oh Mungu wangu, oh pastor, nimeleta kabuzi, pastor napeana hili shamba la kanisa lijengwe kanisa. Mungu anaangalia, jana ulifanya nini? Jioni ulifanya nini jana? Bwana asifiwe. Ukiwa ulitenda kitu cha uzuri cha haki, basi Mungu anaipokea sadaka zako. Oh my God, I can see Cain and wakati walipopeana sadaka zao, Mungu alikataa ya Kaini. Kwa nini? Kwa sababu God is not interested with what you give. God is the one who have given you. Yeye ndiye amekupatia. Kwa nini basi atake kuchukua tena? No. God is not interested. He wants you to be faithful. Ukaweze kuonyesha utauwa mbele za Bwana. Kwa hivyo kitabu hiki ningewaomba edeni mkisome tena na tena. Tumekisoma mara nyingi, tumekisoma siku mingi hapa, na sasa leo tumejua sababu kubwa kiliandikwa sio ili tukaweze kumuhonga Bwana. You cannot bribe God with your money. I love Pastor Dongo here. Some time back alihubiri akasema, you cannot move God with your resources, with your wealth, with your fame, with your title. You cannot move God. I really like that. Bwana asifiwe. Nipigieni makofi kwa sababu nasikizaga. Amen. Nasikizaga vizuri na ninaweka kwa moyo. Hello. You cannot move God. Hata anasema kwamba akatuongeza kwamba hata huwezi kumfanya ashtuke. Ati umepeana milioni. Ai, hiyo si kitu ya kumshtua Mungu. Anajua hiyo milioni ni yeye alikupatia. Neno la Bwana lipewe sifa. You know, I love this. God, the Bible says, your body is the temple of the Holy Spirit. Yani hii kitu imefanya mpaka William Samoei Ruto, the doctor, the president, saa hii amekaa mahali ambapo umekaa. Saa hii as we speak, amekaa mahali ambapo umekaa. Ameacha kitu ako nayo na sehemu ambayo Mungu amemweka kutoa mafuta kwake, akakuja kukaa hapa asikize mtumishi wa Bwana ambaye hana jina kubwa katika nchi, yaani kama vile yeye Mungu amempatia neema. But look here, the guy is seated there listening what God wants you to do. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hataki hiyo title yake, Mungu hataki hiyo utajiri wake, anataka yeye. Wewe Mungu ndiye anataka. Wewe ambaye umekaa hapa, Mungu ndiye anataka. Wewe ambaye mnasikiza neno hili, Mungu ndiye anataka. Praise the name of the Lord. You have to sacrifice yourself because your body is the temple of the Spirit. Hallelujah. So my sister, my brother, tuishi maisha ya utauwa nasi tutapata kubarikiwa. Tuinue kwa miguu yetu. Hallelujah. This is the important why. This is the reason why this book was written. To help people of God to live Elisha's life. Nataka watu wana kuabudu. Watupatie ule wimbo, ninachotaka ni wewe. Sio kitu kingine. Tafuta kumtaka Bwana siku ya leo. Tafuta tu kumtaka Bwana. Nataka, manake tumefika katika mwisho wa hiki kitabu. Nataka uambie Bwana, nisaidie kuishi maisha ya utakatifu. Nilidhani ya kwamba hiki kitabu kinanidai tu, lakini sio pesa.
Nachotaka ni wewe
Mungu hana haja nazo.
tu,
He wants you. Jesus wants you.
wangu
Nataka ulilie Bwana. Pengine yale mambo unapitia, Bwana amesema kwamba hata magonjwa, Mungu ambaye anamaliza magonjwa atakufunika kwa mabawa zake.
Yesu, haja ya moyo wangu Yesu tu,
Utakuwa kama mwanadamu anayekimbia na kuruka huku na kule.
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Nataka ukamwambia Bwana tu, nisaidie. Nisaidie Bwana nikaweze kuishi maisha ya utauwa.
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Nisaidie nikaweze kuishi maisha ya utauwa. Unapoishi maisha ya utakatifu, Oh my God, my Jesus.
Haja ya moyo wangu Yesu tu,
Muinuliwe Bwana mikono yako.
haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo
Mwambie Bwana, ni wewe tu ninataka. Nimefungiwa chakula, nimefungiwa nyama, nimefungiwa kile kitu kizuri kwa sababu ya dhambi zangu.
wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu, moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu
Nisamehe Bwana. Haja ya moyo. Wengine umeishi kulalamika mbele za Bwana. Mwambie sasa ni wewe tu ninataka. Umeishi kulalamika tu.
Yesu tu, haja ya moyo wangu, moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu, moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu, moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu,
Umelalamika kwa miaka mingi. Ukisema mwanangu ni mgonjwa. You need Jesus in your life. You need repentance. You need the forgiveness. Ya moyo wa oh, ya moyo wa ya moyo wa
oh Yesu tu, haja ya moyo wangu, moyo wangu Yesu tu, nachotaka Baba, nachotaka ni
haja ya moyo wa taka niwe,
wewe tu, nachotaka mie, nachotaka
taka niwe.
wewe,
Taka tuombe mbele za Bwana.
haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wa
Yesu.
Haja ya moyo wangu
ya moyo wa.
Yesu,
Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisamehe dhambi zangu. Sikujua kile kitabu ni muhimu namna hiyo. Sikujua hiki kitabu kina umuhimu mkubwa hivi na katika maisha yangu.
nachotaka ni wewe,
God wants you to live in a life life. Anataka ukaishi
wewe,
maisha matakatifu. Unapoenda mbele zake katika maombi, katika sifa, katika kuabudu, katika kupeana mali zetu, katika kutoa sadaka zetu.
nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe,
Anataka tu mikono yako anapoitazama asione dhambi, bali akaone utakatifu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nisamehe.
nachotaka ni
Mwambie Bwana, ninataka ni wewe tu. Ninataka Yesu.
nachotaka ni
Nataka Yesu mwana wa Mungu. Nataka wewe Yesu peke yako.
wewe,
Mali za hapa zitaniweka na hofu. Vitu za dunia zitaniweka na hofu.
nachotaka ni wewe,
Kuwa na majina makubwa yataniweka na hofu. Maana kila mahali yule mtu aendapo lazima ahitaji walinzi.
ya moyo wangu Yesu,
Lakini wewe neno linasema ya kwamba utatembea na kurukaruka kama ndama wazizini waliolishwa vizuri.
haja ya
Hivi ndivyo Mungu atakufanyia.
Yesu,
Mkono wako, inua mikono yako tuende Bwana.
haja ya
Katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hawa ambao walio hapa na wale wanaotutazama. Mungu wangu, naomba Bwana ukaweze kutusamehea dhambi. Chanzo cha kupatana na wewe Mfalme, chanzo cha kukubaliwa na wewe Bwana ni kusamehewa dhambi. Naomba ukasamehe wapendwa hawa dhambi zao, wale ambao hawajajuana na wewe Yesu, wakapate nafasi ya kukujua na kuokolewa. Mfalme, naomba Mungu, wale ambao wameishi kuregret, wakilalamika mbele zako, wakiona kana kwamba kumtumikia Bwana ni bure, siku la leo wamejua ukweli na tumepata kujua ukweli ya kwamba Bwana kila mtu utamlipa sawa sawa na kazi ya mikono yake. Asante kwa sababu ya kuandika majina yetu katika kitabu cha kumbukumbu. Pokea sifa Bwana. Mfalme, magonjwa hayatakuwa juu yetu tena tutakapo Bwana kataa dhambi, tutakapoachana na dhambi, Yesu na kukufuata kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya hiki kitabu cha Malaki, maana kimetufunza mambo mengi, kimetufunza jinsi ya kukaa na wenzetu, kimetufunza jinsi ya kuangalia yatima na wajane Baba, na kutokuwa watu wenye dhambi.
Baba, ili tukakufurahishe kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante. Bariki watumishi wako, bariki wasikilizaji wetu na watazamaji. Mfalme mwema, bariki nchi yetu ya Kenya. Bariki Mungu wa majeshi, mfalme wetu ambao umetupatia our president. Lord, may you bless all of them, because God, you have forgiven our sins, my Lord. Therefore we expect more peace and more grace and glory of thy name in our life. In Jesus' name we pray and we give thanks unto you. Amen. Amen. God bless you. Pengine kuna mtu ako hapa na uko na hitaji ambalo ungetaka tukaweze kuomba. Nimeona.